Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yuta binnasi ila babil janna, kuna watu wataletwa mpaka wafike katika mlango wa pepo. Fayashhaduna dura aljanna, kisha watashuhudia majumba ya pepo, wa naima aljanna, na wataziona furaha na neema za kule peponi. Fayatmauna bidukhuli aljanna, hapo watakuwa na tamaa, sasa hivi tumeshaoneshwa, sasa hivi tutaingia. Thumma yunada, kisha kutoke sauti ya nidaa, ya mwito. Mwenye kunadi hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ananadi, anawanadia wale waliosimama katika mlango wa pepo, wakashuhudia majumba yake, wakaona uzuri wa pepo. Yunada, watanadiwa. Fayuqalu, kutasemwa, asrifuhum anha, ebu ondoeni hao, waelekezeni upande mwingine. Pale pale watapiga bautani warudi katika moto wa jahannam. Baada ya kuwa walikuwa na amali na matamanio na matarajio kwamba wataingia peponi, kwa kuwa tayari Mungu kishawaonesha majumba yake, kishawaonesha heri zake zinazopatikana kule. Fayuqal, wataambiwa asrifuhum anha, waondoeni, wapelekeni upande mwingine. Fayuta ila abwabi nnar, waende mpaka katika milango ya moto. Fayaquluna ya rabbana, hapo watamwomba Mola, watasema ya Rab, lau adkhaltana aljanna, ya rabbana lau adkhaltana an-nar, bora ungetutia peponi moja kwa moja, min duni an turiyana, bila ya kutuonesha abwab aljinan, milango ya pepo na rehema zake. Lakana ahwanu alaina, hilo lingekuwa bora kwetu sisi na rahisi. Bora usingetuleta huku ukatuonesha. Ni kama mfano wa mtu alokuwa na njaa kali, njaa ile haiondoki mpaka kwa shibe na shibe mpaka ule chakula. Sasa mtu akakuletea chakula mbele yako, unapeleka mkono kakiondoa chakula kile, akakwambia huli leo. Niambie, utajihisi vipi wewe uliokuwa na njaa kali? Hali yako itakuwaje wakati ule? Bora usioneshwe chakula, uambie bwana kaa hivyo hivyo na njaa, hakuna chakula, au hutokula, basi uambiwe maneno hayo. Lakini uletewe chakula, baadaye unapeleka mkono, chakula kinaondolewa, utahisi vipi? Ndio hao watu wanapelekwa mpaka katika milango ya peponi. Baadaye Mungu anasema asrifuhum anha, waondoweni, wapelekeni sehemu nyingine. Fayaquluna ya rabbana lau adkhaltana an-nar, lau ungetutia motoni ya Rab, biduni an turiyana an-nar, biduni an turiyana al-janna, bila ya kutuonesha pepo, lakana ahwanu alaina, ingekuwa bora kwetu sisi. Lakini umetusubiri, tumeiona pepo, tunakuwa na tamaa, ya Rabbi, ndio unatuondoa unapeleka pepo motoni. Mwenyezi Mungu atasema hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyotaka mie, hilo ndio lilikuwa lengo langu. Allah anawaambia hakadha aradtu, hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka mie. Kuna sababu yake. Limadha aradta hadha ya Rabb, mbona ulitaka iwe hivi ya Rabb? Fayaqulu Allah, Mwenyezi Mungu atawajibu, atawaambia innakum kuntum idha khalawtum, nyie ni watu ambao mulikuwa mukiwa kwa siri, umepata kidogo mahali uko peke yako, barastumuni bilmaasi, mulikuwa mukiyafanya mazito miongoni mwa yale madhambi bila ya kuona haya, mukiona kwamba muko peke yenu. Wa idha laqitumun nasa, na mukiwaona watu mbele yenu, inqalabtum, munabadilisha, munatoka katika ile maasi yenu, munafanya ria ya kuwaonesha watu. Fahakadha aradtu, basi leo na mimi nimetaka kukuonesheni tu rehema zangu na pepo yangu, baadaye huko sio kwenu, kwa sababu yakini na imani ya Kiislamu walikuwa haipo katika nyoyo zenu, mahala penu ni huko. Wanapelekwa upande mwingine. Ya Rabbi, asitujalie miongoni mwa watu hao.